Basi neno la msingi mimi nimesema au nimeliandika umoja katika Mungu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Umoja katika Mungu mmoja. Tutaenda kupangalia kidogo kwa upana na kwa urefu kidogo maneno haya, na maneno haya ni maneno ambayo aliandika mtumishi wa Mungu Daudi katika Zaburi ya kitabu cha 4 katika vitabu vitano vya mwanazaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kitabu hiki cha 4 ndio tunapata habari ambazo alizizungumzia ya kwamba tazama jinsi ilivyo vyema ya kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta yatiririkayo ndevuni mwa Haruni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maneno kidogo ukiyasoma, na neno hili la umoja lina mapana, linagusa kwenye nyanja zote, kuanzia kwenye rika ya mtu anayejitambua mpaka kwenye uzee, inagusa. Hii haibagui kwenye huyu umoja ambaye mtumishi wa Mungu Daudi alizungumzia. Anasema tazama jinsi ilivyo vyema, angalia jinsi vinavyopendeza ndugu wakae pamoja. Misemo miwili hapo ukifuatilia, ambayo mwandishi ukifuatilia katika matamshi ametofautisha katika matamshi kama sehemu mbili. Amesema kwa pamoja, lakini pale amesema kwa umoja. Kwa kuna kidogo usemi wa vitu viwili, na mimi nataka nizungumzie umoja kati ya mtu na Mungu, umoja kati ya mtu na ndugu yake. Daudi anaandika au anaimba wimbo huu, mashairi haya, akimaanisha, akilenga ya kwamba watu wakiwa pamoja, wakitembea pamoja, wakienda pamoja, itaonekana kwamba wale watu ni sawasawa na mafuta yanayotiririka kwenye ndevu za Haruni. Kwa nini nasema mafuta? Kipindi cha wafalme, wakati wanatawazwa kuwa wafalme, kuwa watawala, walipakwa mafuta kwa kumaanisha uwepo wa Roho Mtakatifu kukaa ndani yao. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Amen. Walipakwa mafuta kwa ajili ya kumaanisha kwamba Roho Mtakatifu amewamilikisha huo ufalme. Na ndio maana huyu mwanazaburi anaimba wimbo huu, anaimba shairi hili akithibitisha kwamba kama watu wakiwa pamoja, ndugu wakikaa pamoja, tazama jinsi inavyopendeza, ni sawasawa na mafuta aliyopakwa Haruni wakati akiwa ni kuhani. Maanake Haruni alikuwa kuhani, lakini Musa alikuwa ni nabii na pamoja na dada yake Miriam. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inakuwa vizuri, inakaa vizuri, ndugu wakikaa pamoja kwa umoja, wakishirikiana kwa umoja, wakiungana kwa pamoja, akafananisha sawasawa na mafuta yanayotiririka kwenye ndevu za Haruni mpaka kwenye upinde. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anafananisha na vitu vya namna hiyo. Wakati ukisoma kwenye kitabu, ukiangalia kwenye reference, utaona inakuelekeza kitabu kile cha Mwanzo, itakuonyesha kwamba ukiangalia kwenye reference ya kwamba katika mzee Tera amemzaa Ibrahimu, amezaa na watoto wengine, mtoto wa mtoto wa ndugu yake na Ibrahimu wanahamishwa kwenda kule ambapo Mungu amemwelekeza, na wakati wanasafiri katika nchi ile wakaenda pamoja, lakini walipofika sehemu wale wachungaji akamkuta mdogo wake na Ibrahimu akaanza kutengeneza vita, wakaanza sasa kugombana, wakagawana, mmoja akaenda sehemu nyingine na mwingine akaenda sehemu nyingine. Na ndio maana naimba hapa, anasema tazama jinsi vizuri, tazama jinsi vinavyopendeza ndugu kukaa pamoja kwa umoja ni sawasawa na mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Umoja na maana gani? Wakati mwingine tunaishi katika maisha ya ndoa zetu. Mimi na leo ni sherehe ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naenda kuzungumzia wanandoa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba watakuwa mwili mmoja na hao watakuwa kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Paulo akasema nani anaweza kuuchukia mwili wake? Nani anaweza kuuchukia? Hayupo, kwa sababu yuko mmoja katika mwili mmoja. Nimesema aliyekuunganisha Bwana mwanadamu sifanyeje? Asikitenganishe. Na ndoa iheshimiwe na watu wote. Ametukusanya hapa ni mtumishi wa Mungu, lakini mimi huko siendi, nataka niende kwenye umoja wa wanandoa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Umoja wa wanandoa na Mungu. Ni kweli kabisa, kama wanandoa tuliapa viapo, tukazungumza vitu vingi sana katika umoja huu, na tukasema kwa nafsi zetu, na kile kiapo kinasema utamtunza katika shida na raha, ukasema ndivyo nitakavyofanya kwa msaada wa Mungu. Na kiapo kile kinasema, kile kiapo kinazungumza mpaka kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini imefika sehemu sasa, ukiangalia, tazama jinsi inavyopendeza, watu wakae pamoja, ndugu wakae pamoja, yule uliye naye ni ndugu yako, mnalala pamoja, mko pamoja, lakini yamkini hamna umoja ndani. Maanake moja, tunapozungumzia moja ni ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni nia moja, wote mna nia moja, wote mnakusudia neno moja, wote mnatembea katika nia moja na mnafanya kwa umoja. Lakini sasa hivi ndoa zetu, ile umoja tena haupo, haupo kabisa. Najua kama ni mwili mmoja, hata unapoondoka lazima mwambie mwenzako, bwana, mimi naondoka naenda senta, lakini yamkini nikachelewa au nikafika kwa muda mrefu, unaondoka. Lakini wakati mwingine unaondoka tu, mimi naye si najua mimi ni mwana wake, mimi ni mume wake. Ni kwa sababu gani? Hakuna umoja. Kuna wakati mwingine kwa upande wetu wakina baba tunaweza tukashutumu sana wakina mama, tukawaambia kabisa, kwa mama, mbona umekuja muda saa 4, saa 5, ulikuwa wapi? Tena nakwambia wengine wanafunga na milango, mama analala nje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwenye kile kiapo mtu alipozungumza na akasema kwamba mimi nitakutunza katika shida na katika raha na katika, akaapa viapo vyote. Inapofika sasa kwenye hatua ya moja, mtu anapoendelea hatua kwa hatua, anaanza kurudi nyuma, anasahau ya kwamba nimefanya nini. Na ndio maana unakuta katika maisha yetu ya kimungu na Kristo hatuko vizuri, kwa sababu maanake hata tunapoabudu hakuna Roho Mtakatifu anayeshuka. Kaa pamoja kwa moja, anasema sawasawa na mafuta yanayotiririka kwenye ndevu za Haruni. Ilikuwa ni wakati ule na wafalme wakati ule. Sasa hivi wakati Yesu anaondoka duniani, aliachilia Roho Mtakatifu juu ya kila mmoja mwaminiye. Sema wewe.
Amen.
Kwa kila mmoja anayemwamini aliachilia Roho Mtakatifu kwa uwezo wa kunena na Roho Mtakatifu akasanuaye ndani yako, inawezekana maadamu utengeneze moja na huyo Mungu na huyo ambaye ni ndugu yako kwa jinsi ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.